Tuondoke? Tuondoke kivipi? Na niondoke niende wapi? Mbele. Hii vita tunaishinda.
Na bandage tena na ina damu kibao shingoni hapo. Unafanya nini?
Sukari yote sasa hivi tunaifanya hii challenge. Vibonge wanaipita kama hawaioni kwa sababu hawaioni.
Sijawahi kuja hapa mzee. Mimi nakumbuka mimi na wewe kwa mara ya mwisho tulisijui iweje iweje. Jibu langu ni kwamba sitaki.
Utataka.
Jamani.
Si sikilizeni. Kasongo nimekasirika.
Tunazidi kulisongesha katika tamthilia yetu ya Kipesile. Leo mashabiki zangu, nataka kwanza niwaombe kitu kabla hujaendelea. Kama wewe unapenda hiki kitu tunachokifanya, basi hakikisha unaonyesha support yako kwa kusubscribe. Lakini pia gusa alama ya kengele itakayotokea ili uweze kupata kazi zetu kwa wakati pale tu zitakapokuwa zinatoka. Maana tumejaribu kufuatilia, tumeona kwamba watu wetu mnaangalia dakika chache sana ambacho sisi inaweza kutu disappoint. Kwa hiyo ili tusiweze kuvunjika moyo na kuendelea kutoa kazi nyingi na hatimaye muweze kuona movie hii ya Kipesile inatoka kila siku, basi mhakikishe mna follow hapa Movie 255, lakini mnaangalia mwanzo mpaka mwisho, na mtaweza kuelewa ni kitu gani kinachoendelea katika hii episode. Sasa tuendelee. Huyu ni Kasongo hapa akiwa katika minuno baada ya kuweza kushindwa kuweza kumuua yule mzee ambaye ni babake na Halima. Sasa baada ya kuweza kushindwa kuweza kumwangamiza, basi tunamuona hapo akiwa katika dimbwi zito kabisa la mawazo. Huko na mimi storyteller wako Eli Msafi wa Movie 255. Mimi nipende kuambia tu kwamba fanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Subscribe, turn on notification bell itakotokea, naam, utakuwa umetisha kinoma na utaenda kupata vitu vizuri. Okay, twende nalo. Sasa tunamuona Kasongo baada ya kuweza kunusurika kuweza kukamatika na yule mzee. Yaani yule mzee ilikuwa baki kidogo tu aweze kumkamata huyu Kasongo. Na hatimaye baada ya kuweza kupata bahati ya kuweza kunusurika na kukamatwa na yule mzee, anaweza kupanga plani zake nyingine. Tukumbuke nyuma dada yake aliweza kumshauri na kumwambia kwamba mdogo wangu, hii vita ambayo umeanzisha, na kama hivyo unavyoniambia kwamba yule mzee na yule kunguru wako kwamba ameweza kumzuru kwa maeneo ya shingoni, kwamba itakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kukusamehe, na kama vita basi ndio umeichokoza. Basi dada yake akazidi kumwambia kwamba mimi naomba tuondoke mdogo wangu, maana mimi nakupenda sana, kwa hiyo sitaki kuona kwamba naumia. Huku upande wa pili tunamuona huyu mzee bwana akiwa na bandage shingoni. Hii ni baada ya kung'atwa na yule kunguru. Sasa hapo bwana amerudi nyumbani na mtoto wake ameweza kumuona. Baada ya mtoto wake kuweza kumuona bwana, mwanae inamuuma sana, maana alikuwa hategemei kama hiki kitamtokea.
Ina damu kibao
Sasa Halima bwana tunaona kwamba ni anapata masikitiko makubwa. Hii ni kutokana na yale ambayo anaona baba yake akiyafanya. Tunaona Halima hana ule uwezo wa kuweza kuona kwamba ni kitu gani kinaweza kutokea mbele, ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea ama la. Sasa huo uwepo wa kutokuweza kuona au uwezo wa kutokuweza kuona ni kitu gani ambacho mzee wake yeye anapitia kwa sasa hivi kinamfanya kumzidi kumtia hofu. Lakini tukirudi nyuma tena kidogo, tumuona hapo akiwa anamwambia mzee wake kwamba yule mtu ambaye alitaka kukuua alikuja hapa nyumbani, lakini kwa bahati nzuri ulikuwa upo. Lakini ghafla nilipomaliza kuongea na simu nageuka sikumkuta tena, kwa sababu nilijifanya kama naenda kuita, lakini ilikuwa na mzuga, ili mradi nikupigie wewe niweze kuambia, lakini nilivyorudi nikaona ni mtu anakimbia ghafla sana. Kwa hiyo haya yote bwana ndio yanayojiri katika hii tamthilia. Tunamuona Halima akiwa bado yupo katika dimbwi zito la mawazo, akiwa anamhofia sana baba yake kwamba achane na haya mambo ya uchawi uchawi, kwamba ni mambo ambayo yameshapitwa na wakati, na sasa hivi aende kisasa zaidi, aache kuwaza kwamba atakufa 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 mara, na kuzidi kumtamkia maneno mabaya yeye mwanae, yani mtoto wake ambaye ni Halima. Sasa Halima hajui kwamba baba yake anamsaidia sana, na kama baba yake angeamua kutulia tuli na asifanye chochote mpaka muda huu, basi angekuwa ameshapoteza maisha, maana yule baba mdogo na Kipesile alikuwa anatuhumiwa kinoma.
shingoni hapo. Unafanya nini?
Sasa huku upande wa pili bwana tumuona Uncle Maiti na Doli. Doli bwana tumuombee sana, kwa Kwa sababu sasa hivi akili yake tunaweza tukasema haiko sawa. Hii inasababishwa nini? Hii inasababishwa na kutokana na akili yake ambayo iliwekwa katika kaburi la bibi yake. Kwa hiyo haya ndio yanayojiri katika hii tamthilia. Na tunamuona Doli sasa hivi kidogo kama akili zake licha ya kuwa zimefungwa ni kama zinaanza kurudi. Cha kwanza anakataa uchawi na kumwambia kwamba Anko Maiti, mimi siogopi chochote. Kama huyo dogo mwenye masikio kama popo amekutuma uweze kuja kunishauri kwamba mimi niweze kujiunga na nyinyi tena, mimi sitaki. Tunaona bibi yake Pengo ameshaanza kumove on, lakini hii ni kutokana na zile dua ambazo ni za yule Kitufe pamoja na dada yake. Lakini tunamuona pia Dori, huyu Dorin ameshaanza pia kumove na sasa hivi hataki mambo ya uchawi haya. Sasa hii ni kweli, maana huyu akili zake muda mwingine zinarudi na muda mwingine zinatoka. Na hapa sasa hivi anaongea kwa kujiamini sana na kusema kwamba mimi simuogopi huyo masikio kama popo. Wewe nenda kumwambie kwamba mimi uchawi siutaki na ninataka niwe free. Na sasa hivi nataka kuwa msanii kwanza. Sasa huku kwa baba yake mdogo na Kipesile, basi mambo yanazidi kuwa magumu kwake baada ya kuambiwa kwamba ulikuwa unakuja hapa na ni kwa sababu gani ulikuwa unakuja. Lakini baada ya kuweza kuambiwa haya maneno kwake anakuwa ni kama mshangao na kumwambia mzee, mimi sijawahi kukanyaga kabisa hapa. Haya maneno ni mageni sana kwangu na wewe ndo unaniambia. Mimi baada ya kupata likizo kazini niliweza kupumzika kabisa kwangu, lakini kitu ambacho kinanishangaza zaidi ni pale ambapo nimekuwa nikipata usingizi wa mara kwa mara, lakini katika ndoto nimekuwa nikiota ndoto ambazo ni za kutisha, lakini inaonekana ni vita kati yangu mimi na wewe. Yani kuna kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe, yani kila tunapokutana kwenye ndoto basi mazungumzo yetu yanakuwa sio mazuri. Basi huyu naye ajui kwamba anasaidiwa ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri na huyu mzee. Huyu mzee ni mtu ambaye ametokea kuweza kutaka kuweza kusaidia, lakini wanashindwa kuweza kumuelewa. Na safari hii bwana akawa amemwambia kwamba wewe mwili wako ulikuwa unatumiwa na watu wabaya, na hakutaka kuwataja direct ni watu gani hao ambao walikuwa wanamtumia yeye, lakini akasema ni watu wabaya walikuwa wanakutumia, na hatimaye sasa wakataka kuweza kuniua mimi kutumia wewe. Lakini safari hii sasa kama walijaribu kuchukua mwili wako kuweza kuni ataki mimi au kunidefend, kutaka kuniua mimi, basi na mimi nitatumia mwili wako kuweza kuangamiza wao. Sasa huyu mzee tunamuona kwamba anafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wale waovu wote ambao wanasumbua wanaweza kuondoka, lakini baba yake mdogo Kipesile inakuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa. Tumeona bwana Kasongo anasema kwamba ameshakasirika na sasa hivi anasema kwamba mtake mstake, wewe na ule Dori lazima, yaani anamwambia Anko Maiti pamoja na ule Dori lazima wafanye anavyotaka, na kama watakiuka masharti yeye jinsi anavyotaka, basi adhabu kali itafuata. Lakini haya yote yanatokea baada ya Anko Maiti pamoja na Dori kutaka kuweza kujiondoa, na huyu dogo bana anaona ana uwezo mkubwa sana wa kuona, na hatimaye anamwambia ni lazima wewe mwenzako si amekataa kuja, baada ya kwenda kumuita sasa ni lazima aweze kufanya uchawi atake asitake. Sasa hii ni baada ya huyu dogo kuweza kuambiwa kwamba yule Dori kwa sasa hivi hataki mambo ya uchawi uchawi, lakini Anko Maiti akawa anamwambia kwamba Dori kama tukichelewa kuweza kumuokoa kwa hali yake ambayo yuko nayo sasa hivi, basi tutaweza kumpoteza. Mimi ninachoomba kwa sasa hivi ni basi tuweze kumtibu Dori na hatimaye sasa tuhakikishe kwamba Dori anapona na kabla hatujampoteza, maana kadri tunavyozidi kuchelewa ndivyo tunavyozidi kumpoteza huyu Dori. Na mimi kama mtu wake wa karibu sitaki kumuona Dori akiwa anapotea. Kwa hiyo moja kwa moja huyu Kasongo akawa anajaribu sana kuweza kutaka kumuokoa Dori katika ile akili yake na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kwa upande wa Kasongo huyu bwana yeye inakuwa ni ngumu sana, na anamwambia hivi, wewe unafikiri kwamba tukiweza kumrudisha katika akili zake huyu ataendelea na uchawi? Si ataacha, atatukimbia. Kwa hiyo Kasongo akaona ni kama vile anapigiwa kelele pale, na alikataa kinoma noma, na akamwambia kwamba wewe nishakwambia Wewe utake usitake, uchawi utafanya pamoja na huyu doli wako. Na hii mission ambayo tunaiandaa sasa hivi ni lazima wote tuweze kujumuika kuhakikisha kwamba tunaweza kuifanikisha, lakini inakuwa ni ngumu sana, maana tunaona Dori ameshakataa kuendelea na uchawi, lakini bibi yake Pengo naye amekataa kuendelea na uchawi. Lakini hii yote inatokana na zile dua za Kitufe pamoja na yule dada yake, kwamba wakina Kitufe kule wanazidi kupiga dua, lakini kwa upande wa Dori naye tunaona kwamba zile dua ambazo zinapigwa kwa bibi yake na Pengo kama vile na zenyewe zinaanza kurudisha akili yake, lakini pia zinamsaidia. Sasa nini kitajili katika next episode? Je, huyu Dori ataweza kujiunga nao tena? Lakini bibi yake Pengo naye vipi, ataweza kujiunga nao tena ama la? Ama ataweza kuacha? Mimi nipende kuambia tu, umeonaje kazi hii? Niachie maoni yako hapo kwenye comment. Nikwambie bye bye, tukutane.